He, nimeshangaa sana. Usikii sasa bana, hapa kuna mambo. Huyu kijana mdogo ako hapa hivi, anaitwa Ramadhan Hussein. Kijana mdogo wa miaka ngapi? 26. Amini usiamini vile tunabonga, huyu Bazenga ametiwa mbaroni. Okay, hata kutiwa mbaroni sio ngori. Ile kitu imefanya atiwe mbaroni ndio ngori. Sasa huyu Bazenga ati kumbe kazi yake inakuanga kudistribute mangwati za watoto. Ndio maana nimeshangaa. Sijui kama una get hiyo story. Ati kazi yake ni kudistribute nini? Mangwati za watoto. Sasa makarao ama ndio ma DCI ama wenye walimshika, wewe jua tu ni authorities zikimshika, walipata intelligence kutoka kwa ripoti ya watoto wenye wanakujanga kama wamepotea. Okay, center fulani yenye kuna watoto wanakujanga kama wamepotea ama kama wameexploitiwa. So ndio wakaambia authorities, ni aje? Usikii sasa hawa junior wako hapa hivi wamekuwa wanatuambia ABCD. Sina hapo na hapo ndio ma DCI wakaswing into action. Hapo na hapo wakaanza kutrail Bazenga, wakampata area fulani ya majengo. Lakini sasa shida ni hatuwezi jua ni majengo ya wapi juu kila mtaa inakuanga na majengo yake. Okay, achana kwa kapart. Sasa vile walienda wakafika huko hivyo area kwake, kumbe huyu Bazenga amekuanga akidistribute hizi mangwati through Gmail account yake, na bado amekuanga akitrade kwa hizi activities zenye bado ni za mangwati za watoto. After hapo sasa si wakamchukua wakampeleka mpaka kejani kwake. Kufika kejani kwake wakaenda wakasearch search keja yake, wakapata matenje mbili, wakapata memory cards na bado wakapata documents za identifications kadhaa. So sijui kama ni zake ama pia ni za watu wengine. So wakazichukua zote pamoja na yeye kama exhibit, kama evidence kwa makaratasi. Sasa si vile tunabonga saa hizi, hizo tenje zinapigiwa kitu inaitwa forensic analysis, wajue ni nini ingine yenye inaweza kuwa ndani, like wajue extent ya ile shughuli yenye Bazenga anaweza kuwa anapiga. Na sasa vile tunabonga, vile nilikwambia, Bazenga amebaki ndani kama ametiwa mbaroni, ndio angoje kujua fate yake. Yo, watu wangu wa sheria, my learned friends, hebu niwaulize nyinyi mkiangalia vizuri, huyu Bazenga anafaa kukaa miaka ngapi ndani ukiangalia? Na hii shughuli yake ni bailable, like anaweza lipa bail akiplead not guilty ama ndiye akiplead guilty. We, hebu mtu guide hapa hivi mawakili. He, nimeshangaa sana. Usikii sasa bana, hapa kuna mambo. Huyu kijana mdogo ako hapa hivi, anaitwa Ramadhan Hussein. Kijana mdogo wa miaka ngapi? 26. Amini usiamini vile tunabonga, huyu Bazenga ametiwa mbaroni. Okay, hata kutiwa mbaroni sio ngori. Ile kitu imefanya atiwe mbaroni ndio ngori. Sasa huyu Bazenga ati kumbe kazi yake inakuanga kudistribute mangwati za watoto. Ndio maana nimeshangaa. Sijui kama una get hiyo story. Ati kazi yake ni kudistribute nini? Mangwati za watoto. Sasa makarao ama ndio ma DCI ama wenye walimshika, wewe jua tu ni authorities zikimshika, walipata intelligence kutoka kwa ripoti ya watoto wenye wanakujanga kama wamepotea. Okay, center fulani yenye kuna watoto wanakujanga kama wamepotea ama kama wameexploitiwa. So ndio wakaambia authorities, ni aje? Usikii sasa hawa junior wako hapa hivi wamekuwa wanatuambia ABCD. Sina hapo na hapo ndio ma DCI wakaswing into action. Hapo na hapo wakaanza kutrail Bazenga.